MCL Digital.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko hapa katika stendi ya Mbezi katika kufuatilia agizo lilotolewa na mamlaka ya usimamizi wa usafiri wa nchi kavu LATRA au ardhini LATRA kuhusiana na kukabiliana na ugonjwa wa corona, ambavyo imetoa maelekezo kwa daladala, vyombo vingine vya usafiri, bajaji na pikipiki kwa hatua za kuchukua ili kukabiliana na ugonjwa huo. Ndio tumekuja hapa kuangalia ni kitu gani kinafanyika hapa. Njoo karibu nasi uone kinachojiri.
Kwa jina naitwa Simeon Donald, ni dereva wa Segerea Mbezi. Kutokana na hili swala ambalo nasema kwamba tupakie level city, ukweli kwa upande wetu ni changamoto, kwa sababu bei ya mafuta inabaki pale pale na hesabu ya gari inabaki pale pale. Kwa hiyo utajikuta unafanya kazi ya mafuta na kazi ya bosi, na vile vile hata hela ya bosi inaweza isifike, na kwa bosi ambaye si muelewa moja kwa moja ni pale kibarua unakosa. Tungeomba serikali kama kwa hilo iangalie mambo mawili: moja, watushushe bei ya mafuta au watubadilishe utaratibu mwingine wa kuweza kupakia abiria, tuendelee utaratibu kama kawaida, waboreshe miundombinu ya kudhibiti ugonjwa huu ili tufanye kazi kama kawaida.
Hesabu yako kwa siku ni shilingi ngapi kwa kawaida, na ukifanya level city unakuwa unapata kiasi shilingi ngapi kwa siku?
Kwa hesabu ya kawaida kwa gari yangu kama hii nauza shilingi 80,000. Katika hiyo 80,000 kwa mwendo wa level city hata 80,000 sidhani kama nitaifikisha, labda nichezee kwenye 50,000 niweze kufanikisha. Naam.
Mimi naitwa Safari Angetile. Ni dereva wa daladala. Bwana ndugu, sisi kwa ugonjwa huu naona sisi ndio tumeathirika zaidi kuliko wengine wote. Kufuatana imetugusa kwenye sekta yetu ya biashara, kwa sababu sasa hivi utaratibu unakuja kwa tupakie level city, na sisi tunategemea asilimia kubwa watu wanaosimama. Tunaweza kupakia level city, gari langu ile hapa imebeba watu 19, wanaosimama nabeba watu 21, zaidi ya 20 mpaka 25. Sasa ukiweka uwiano hapo utakuta nafanya biashara hasara kubwa sana. Na vile isitoshe ukisema nikipate level city, hesabu yangu inabaki pale pale, bado inaniwia kuwa biashara ngumu. Sasa kwa hilo inabidi askari pamoja na serikali yenyewe na watusimamia waangalie tutafanyeje na watatufanyeje sisi tuunganisha na matajiri wetu.
Kwa jina mimi naitwa Yusufu. Kwa sababu mimi naona kwa matajiri wetu mabosi hawezi wakatuelewa. Kinachosisitiza kwamba ukisema kwamba tupunguze nani level city, kinachotakiwa tufanye utaratibu wafanye 50,000. Ndio mahoji yangu. Laki. Kwa laki hailipi kwa level city. Sawa? Hamna noma. Okay brother.
Mimi naitwa Fadhili Mustafa Mpande. Ili swala la kusema tupakie level city halitawezekana. Kwa sababu mwenye gari anataka umpe laki sheli ujaze mafuta. Level city itawezekana wapi? Hilo swala haliwezekani. Sina, lazima tujaze abiria hii town trip.
Sasa hii tunafanyaje na huu ugonjwa ambao sasa hivi umekuja, tutaweza vipi kukabiliana nao?
Labda sasa serikali iseme daladala zipaki gari za abiria, lakini kupakia level city kwa daladala haitawezekana. Bosi nilijaribu kumtania, nikamwambia bosi, nimesikia sikia tetesi kwamba gari zipakie level city, akasema nitapaki gari zangu zote. Kwa sababu hesabu yake laki, maana ukipakia level city na shilingi 7,000 na 7,000, mafuta shilingi ngapi utaweka? Kwa kitu ambacho hakiwezekani. Au gari imejaa ni waishe watu.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, haya ndiyo maoni ya madereva na makondakta wa daladala. Lakini je, abiria wanaopanda magari haya wanasemaje?
Kwa jina mimi naitwa Agostino Maige ambaye ni mkazi wa Kibaha kwa Matias. Kwa kweli katika huu ugonjwa kujikinga, inapasa sana kujikinga kwa sababu ni janga kubwa sana la kitaifa nzima. Na nimeona ya kwamba kwenye gari kuna wengine bado hawajatii lile agizo la kutoka katika hawa marais wetu.
Umeona kuna kitu gani kinafanyika huko kwenye daladala? Watu wamekaa level city ama ni kitu gani?
Kaa level city, lakini wengine wamesimama tangu nilipotoka Kibaha. Wamesimama.
Jina langu naitwa Ashura Kondo. Ni baba mmoja mama mmoja na huyo mlongea nayo Stars. Mimi kwa maoni yangu tunaomba serikali itoe jitihada kubwa sana ipatikane level city kwenye daladala za kawaida pamoja na mwendo kasi, ile kuepukana na ili janga ambalo tunalo kwa hivi sasa.
Kwa tangu umefika hapa unachokiona katika stendi ni kitu gani?
Toka nimefika hapa nachokiona katika stendi hizi hapa za Mbezi, naona kwamba usafiri ni shida, watu bado katika msongamano wa usafiri na hamna level city, watu wanasimama kama kawaida, gari zinajaza sana, unaona. Kwa hiyo hamna utaratibu wa level city.
Jina naitwa Ali Asmani, na naomba Mwenyezi Mungu atuongoze na pia atujalie kuhusu habari za corona lisitupate. Ugonjwa ni kubwa sana na matatizo tumepewa. Tumuombe Mwenyezi Mungu tu tusikue nalo.
Haya, wewe unafanya nini hapa stendi?
Mimi ni msafiri.
Msafiri, unaona katika hali mazingira yetu ya Kitanzania, shughuli zetu tunavyozifanya, vyombo vyetu vya usafiri na huu ugonjwa unatakiwa tusichangamane na watu, tusijikuwe na mikusanyiko hivi. Hilo Watanzania wanalitekeleza kweli?
Kutokana na serikali jinsi inavyosema, basi takiwa tufuate hivyo hivyo serikali jinsi inavyosema.
Naitwa Eliushindi Mwaiteleke. Yeah. Unajua wakisema level city kwa biashara ni ngumu, kwa hiyo ni kazi sana kuweza kutekeleza ile agizo. Kwa hiyo bado kuna ugumu. Kwa hiyo
Na vipi sasa kujikinga, kwa sababu tunaambiwa kwamba watu wakiwa wengi ndio kuna uwezekano wa kuambukizana hivi virusi. Je, kwa mtindo huu ambao bado tunagombea daladala, bado tunajaa, tunasimama, tutaweza kweli kujikinga?
kujikinga kweli ipo, lakini sisi ambao tunamwamini Mungu, tunaamini kwamba Mungu atatuponya na atatuponya kabisa, yaani hamna shida.
Ehe, utaanza kwa kusema jina lako na unachokizungumzia.
Mimi naitwa Salim Rajabu, naishi Mbezi. Lakini shughuli zangu mimi ni askari, niko mjini huko. Hili swala la Level City kama ulivyoniambia ni swala ambalo kwa ni endelevu na linatakiwa ni la umuhimu sana kutokana na kujikinga na huu ugonjwa wa virusi vya COVID-19 Corona. Kwa hiyo mimi ninachokiomba hawa makonda wa daladala, yani hao ndio walikuwa watu wa msingi sana kuhamasisha sisi abiria wao ili tuweze kukaa katika level city. Lakini wao sasa shida unajua inakuja ni nini? Kuna baadhi ya abiria nao wanahitaji kuwahi kazini, wengine wanahitaji kwenda kwenye shughuli zao. Sasa unakuta msongamano wa abiria unakuwepo hapa stendi. Kwa hiyo tatizo linakuja ni kwamba abiria na sisi vile vile tunachangia.
Je, abiria anaweza kuwa na sauti ya kusema kwamba gari lazima iende level 6?
Abiria ana sauti ya kusema hivyo, lakini sasa bila vile vile ulinzi ambao wa umuhimu kwamba kusema kwamba bwana sisi tunahitaji twende level city, lakini wale wasimamizi je, wako wapi? Kwa sababu abiria anaweza akazungumza, lakini ukakuta konda akakaidi. Kwa hiyo sisi wenyewe inabidi sasa abiria tuwe na umoja. Bila kuwa na umoja ina maana hakuna kitu. Ina maana sisi tunapokaa kimya, ina maana abiria tutazidi kupanda, tutazidi kusimamisha mlingoti, halafu ndio matatizo yanakuja kujitokeza.
Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama unavyoona ni daladala linatoka Mbezi linakwenda Kawe, linaondoka namna hii kukiwa kuna level city kama ambavyo serikali imeagiza. Ni baadhi tu ya madaladala ambayo yametekeleza agizo hili, kama tunavyoona daladala hii, na tulivyozungumza na dereva wake amesema kwamba wao wameamua kulitekeleza ingawa kuna ugumu katika utekelezaji wake, lakini kinamna namna wanalitekeleza.
Unavyojionea, wakati jitihada zinazidi kuhamasishwa katika kupambana na corona, hali ndio kama hivi, watu wanagombea kuingia kwenye madaladala, wanasukumana. Katika kusukumana kule kuna uwezekano wa kugusana na vile majimaji ambavyo vinavimelea na virusi vya ugonjwa wa corona. Bado hatua zinatakiwa kuchukuliwa, bado uangalifu na tahadhari inatakiwa kuzingatiwa na Watanzania.
Subscribe Mwananchi Digital.